Wangu umezidi. Cheki unavyohemea juu juu. Hela yako mwenyewe inakutesa. Wamekuvimbisha tumbo.
Nani kanavyoesha tumbo?
Au waume za watu, wake za watu. Upendi?
Haya mambo ya Mungu bwana, sio mambo yake za watu, na mambo yake za watu vipi? Na maana maradhi hakuna au vipi?
Kuna vya kujitakia na vya kufosi. Lakini wewe hapo umefosi na umetaka. Mtaa mzima unazungumziwa sana. MC Kapungu, huko MC Kapungu, mwimbaji unajiona sifa mwenyewe unagonga wake za watu. Hiki ndio kimekukuta. Sasa hivi unahemea tumbo kama unakujifungua leo.
Ah. Bwana mke wangu, mbona unanyanyasa bwana, lakini mbona kuaga hivyo?
Sio na kunyanyasa, nakwambia ukweli. Nyie mkiambiwaga mnakuwa msikii.
Mtu unampenda kwenye uzima tu, kwenye ubovu mpendi.
Nipende kwenye bovu tulishiriki wote.
Ah.
Nilikuwepo, nilikutuma. Uliona mimi sikutoshelezi. Ukaona unataka vizuri. Umelamba galasa mme wangu, ila pole. Sio kuema sana kama hivyo.
Ah.
Muombe Mungu.
Bwana nenda kaniletee maji ya kunywa bwana, mimi naumwa.
Jumapili kale, haya yote yanaisha haya kwa Mwamposa, sio ngoja maji ya kunywa.
Mbona kuaga hivi mke wangu, mbona mambo mengi lakini. Ah.
Zidi kutongoza tongoza wake za watu.
Au umeniroga wewe, unataka kuchukulisi nyumba, kuchukua nyumba peke yako, maana ndo mlivyo wanawake wa siku hizi, unasikiliza wake za watu, wake za watu.
Na ningechukua nyumba si nikuue kabisa. Nikuue kabisa ufe.
Ah.
Malaya.
Ah, vipi vipi?
Poa.
Salama.
Salama, shikamoo.
Marhaba, kwema.
Kwema.
Ah, mtoto mzuri. Mtoto chuchu.
Niambie.
Wala hujakosea kupanga nyumba hii. Uda yalokuleta? Ah, hujakosea.
Kwa nini?
Sasa.
Mhm. Nakusikiliza. Nini ongea ueleweke.
Ah, hujaelewa bwana, mbona ni kana mtu mzima miaka 18 hujafika eh?
Sio 18 tu, lakini bado akili yangu ndogo. Hebu ongea ueleweke.
Kupa chochote unachokitaka. Mbona hii nyumba ya kwangu.
Kwamba
Hii nyumba ya kwangu. Wewe umeletwa hapa na dalali. Sasa hii si hii nyumba ya nani? Hii nyumba ya kwangu. Umeona? Mimi nimependa sana. Nakupa chochote unachokitaka.
tumbo hiyo.
Chochote. Mbona nini hili? Nini bwana maradhi pia kawaida yatapona, usio na wasiwasi. Usio na wasiwasi wala nini? Eh? Wewe niambie tu unanikubalia basi. Mtoto mzuri, mtoto unang'aa kama hivyo. Hata usiku, hata nyumba ya giza.
Safari ukomi ndugu yangu, ukomi na watoto wa watu.
Kuingia.
Watoto wadogo kama hao, watoto kuzaa mwenyewe. Na bado unatongoza. Mtumbo umevimbishwa ndi kama mjamzito kujifungua watoto mapacha sita. Sasa hivi watakuteka miguu. Alikuwa anakuambia nini tena?
Alikuwa ananiambia kwamba ananitaka, ananipenda. Ndio, sikuwa ananitongoza hivyo.
Ah. Wewe mtoto wewe.
Ananiambia atanipa.
Mimi nimekutongoza umekuja bwana, wewe umekuja unaniambia
Cheki unavyouma maneno, cheki unavyouma maneno, mtu mzima umeumbuka.
nikuelekeze sijui. Ah.
Mtu mzima umeumbuka.
Ah.
Unamtongoza kabisa mtoto wa watu.
Watoto wa siku hizi mnakuwa waongo kweli. Nimemtongoza saa ngapi mimi huyo?
Cheki sura ilivyokuwa hivyo ujikunja. Hebu pita hata nenda zako huko. Miguu itafyekwa hii sasa hivi unakuwa kilema wewe, unatambalia kwa kibutu. Unaangalia nini? Angalia macho yale. Sasa nikwambie kitu. Utamu tena. Ngoja nikuletee maji. Ngoja niamue. Haya, niambie nikuletee maji. Uzi mmoja tutakunizalilisha na watoto hapa ndani. Kaza kutoka tongoza tu watoto wa watu. Sasa.